Twaha Mwakioja ni msomi mwenye shahada ya uzamili ya uchumi aliyoipata katika chuo cha Gothenburg nchini SWEDEN, ambaye pia amepata shahada ya takwimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwakioja amesoma shule ya msingi Mkwakwani iliyopo halmashauri ya jiji la Tanga, huku akihitimu kidato cha 4 kwenye sekondari ya Kibaha. Kidato cha 5 na 6 alikwenda Ilbor Sekondari. Mwanasiasa huyu kijana alizaliwa kitongoji na kijiji cha Manza, kata ya Manza huko wilayani Mkinga mkoani Tanga, huku akianza harakati zake za siasa mnamo mwaka 2008. Mwakioja alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akiwa kama mwanachama wa kawaida akitokea tawi la chuo kikuu cha Ibayan lililopo Ubungo. Nyakati hizo alikuwa mwaka wa mwisho akisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Huyu ndiye Twaha Mwakioja ambaye leo ni mgombea ubunge wa jimbo la Mkinga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama tawala hivi karibuni. Awali, kabla ya uteuzi wake, Mwakioja kwenye kura za maoni alichuana na Saidi Duvi na Dastan Kitandula, ambapo yeye aliongoza kwa kupata kura 4097. Katika mahojiano yake na mwandishi wa makala haya, Mwakioja amesema amekusudia kufanya ukanda wa bahari ya wavuvi wanaendesha shughuli ya uvuvi kwa tija tofauti na sasa. Amesema kwamba kupitia sekta ya uvuvi uchumi wa Mkinga utakuwa kwa kasi, ambapo pia amekusudia kufanya kuwa shirikishi na endelevu, jambo ambalo litasaidia ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja.
Mimi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kama Mwenyezi Mungu atanipa ridhaa na wananchi wa Mkinga watanichagua, basi mimi nitaelekeza nguvu kubwa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ambalo nitaliangazia sana ni kuhakikisha uchumi wa wilaya ya Mkinga unakuwa kwa kasi, unakuwa ni uchumi shirikishi, unakuwa ni uchumi endelevu. Hali za kipato cha wanamkinga, kipato cha mtu mmoja mmoja kiweze kukua. Na ili tuhakikishe kipato cha mtu mmoja mmoja kinakuwa, lazima uwe ni uchumi ujengwe unaotokana na wanamkinga wenyewe. Tukizungumzia uchumi unaotokana na wanamkinga wenyewe utakaoweza kuondoa umaskini wa wanamkinga, ni uchumi lazima utokane na rasilimali zilizopo Mkinga. Ni uchumi ambao tuhakikishe kwamba kila mwanamkinga anashiriki. Lazima tuhakikishe ukanda wa bahari tuliokuwa nao, tuna jambo la kufanya kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wanavua uvuvi wenye tija. Lazima tuhakikishe tunatengeneza ushawishi ndani ya serikali na nje ya serikali kwa wadau wa sekta binafsi kupitia sera ya ushirika wa umma na sekta binafsi, kujenga kiwanda ndani ya miaka 5, kiwanda cha kisasa kitakachoweza kuchakata mazao ya samaki, kuhakikisha kwamba hakuna upotevu mkubwa wa mazao haya.
Hata hivyo, Mwakioja amebainisha mengi mazuri yanayoainishwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, akiamini kwamba yote yanatekelezwa kwa ufanisi pindi CCM itakaposhika dola.
Kiukweli kabisa ilani yetu imeeleza kila kitu kama vipaumbele. Ilani yetu inaelekeza maeneo yote, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kijamii na maeneo ya miundombinu.
Mambo mengine ambayo Mwakioja amekusudia kuyavalia njuga pindi wananchi watakapompa ridhaa na kuhakikisha kilimo cha zao la minazi, korosho na viungo mbalimbali vinaimarika na hivyo kusaidia ukuaji uchumi.
Tutaangalia kilimo cha minazi, lakini pia katika ukanda huu wa milima katika wilaya hii ya Mkinga tuna kilimo cha viungo mbalimbali. Je, tutakaa chini na wataalamu, tutakaa chini na wadau mbalimbali, tunawezaje kuongeza thamani katika kilimo hiki? Lakini pamoja na hilo, kuhakikisha kwamba mazao yote yatakayopatikana baada ya kuongezewa thamani yanafikaje nje ya wilaya ya Mkinga, kwa maana eneo la masoko. Tutahakikisha kwamba fani ya masoko inaimarishwa ili tuweze kutafuta masoko nje ya wilaya ya Mkinga, nje ya mkoa wa Tanga na ikiwezekana nje ya Tanzania.
Pamoja na hayo, Mwakioja amesema kipaumbele chake kingine ni maboresho ya sekta ya elimu, ambapo licha ya uwapo wa shule na vyuo, wananchi Mkinga itatafutwa mbinu ya kuwajengea fikra ili kuwa tayari kupokea mabadiliko ya kimaendeleo, wapate kuthamini rasilimali zinazowazunguka.
Eneo jingine tutakaloliangalia ni namna gani elimu ya wanamkinga itakuwa bora katika ngazi zote.
Aidha, Mwakioja ameeleza kuwa atahakikisha mazingira ya wilaya Mkinga yanatunzwa na kuwa endelevu, hatua ambayo itasaidia kuondokana na hofu ya kutumbukia kwenye umasikini wa kudumu, huku akiendelea kuimarisha sekta zilizosalia ikiwemo afya na miundombinu.
Tukizungumzia mazingira, tunazungumzia mazingira endelevu. Bila mazingira endelevu, umaskini una tabia ya kuwa ni umaskini wa kudumu. Tukiyaharibu mazingira yetu ya bahari, tukiyaharibu mazingira yetu ya misitu, tukiyaharibu ardhi yetu, basi tujue kwamba tunakwenda kuwa na umaskini wa kudumu ndani ya wilaya yetu ya Mkinga.
Makala hii imeandaliwa na Ibrahim Kunoga.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.